Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango wakati ilipowasilisha utekelezaji wa mpango kazi wa mwaka 2017-2018 na mpango kazi wa utekelezaji kwa mwaka 2018-2019. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na watendaji wake wote kwa juhudi kubwa za ukusanyaji wa mapato na kueleza matumaini yake makubwa aliyonayo kwa wizara hiyo. Hivyo Dr. Shein amesisitiza haja ya kuendelea kuimarisha juhudi hizo za ukusanyaji wa mapato ili mafanikio zaidi yaweze kupatikana. Amesema ikilinganishwa na miaka ya nyuma, kwa kiasi kikubwa Zanzibar imepunguza kuwatumia wataalamu wa nje katika kuendesha miradi yake ya maendeleo, na kazi nyingi katika wizara za serikali hivi sasa zimekuwa zikifanywa na wataalamu wazalendo, hali inayoonyesha utofauti mkubwa na nchi nyingi za bara la Afrika. Rais Dr. Shein ametoa wito kwa Wizara ya Fedha na Mipango kutonyamaza kimya, kwani mapato ya Zanzibar yameimarika, hivyo ipo haja kwa wananchi kuyajua mafanikio hayo sambamba na mikakati iliyowekwa na serikali katika kuhakikisha mapato yake yanaimarika.
Na waamini nyote, na ingekuwa siwaamini wafanyakazi wetu wa fedha, result hizi zisingefika hivi. Lakini na mimi napata sifa, napata pongezi nzuri kwa sababu yenu nyie. Bila kufanya jitihada yenu tukafika hapa, hata sifa za rais hizo zilizokuja watu kuniambia isingekuwa hivyo. Lakini mimi najivuna kwamba wenzangu wana deliver good results. Wizara zote zilizokuja safari hii kwenye Bango Kitita zote zimedeliver, hakuna exception, zote excellent work, na vyombo vya habari vinatamka na wanaandika kwenye magazeti. Na pongezi zangu sio za unafiki, ni pongezi za ndani ya nafsi yangu kwamba tunafanya vizuri na wananchi wanajua, na mimi salamu za wananchi naletewa, na vijana pia wanaletea salamu. Juzi jana kwa wizara ya vijana wanaletea salamu, wamefurahi, although wengine bado ajira bado hivi, lakini wanafurahi. They are very happy kwamba wamepata wizara yao na mambo yao na wasema nao itakuwa mazuri. Hilo na mimi linanipa moyo vile vile, sababu wao ndio wengi katika jamii yetu, vijana. Lazima tuwatumikie vijana vile vile.
Naye Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee ameupongeza uwasilishaji mpango kazi na utekelezaji wake uliofanywa na wizara hiyo na kusisitiza haja ya usimamizi wa majukumu yao pamoja na kuwasimamia watendaji walio chini yao ili kuepuka uzoroteshwaji wa malengo yaliyokusudiwa. Mshauri wa Rais Ushirikiano wa Kimataifa na Uchumi Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa kwa upande wake ameeleza haja ya kutoa taarifa kwa wananchi juu ya mafanikio yaliyopatikana ikiwa ni pamoja na kuiletea heshima kubwa Zanzibar kiuchumi.
Zile ripoti ya miradi hiyo 18 ambayo imetembelewa, ripoti zake zinaenda wapi na zinaishia wapi? Ili kwa sababu kwanza litakujua kwamba wale hasa walengwa wanajua matatizo yao baada ya kupatikana zile ripoti, na ufuatiliaji unaishia pahala gani.
Waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed amesema uchumi wa Zanzibar umeendelea kuimarika na wenye kutoa taswira ya matumaini mazuri mwaka hadi mwaka. Ameeleza kuwa kwa mwaka 2017 pato la taifa limeongezeka na kufikia shilingi 1363 bilioni ikilinganishwa na shilingi 1268 bilioni kwa mwaka 2016. Kwa mujibu wa maelezo ya waziri huyo, pato la taifa linamaanisha kuwa ukuaji halisi wa uchumi wa Zanzibar umeongezeka kwa kasi ya asilimia 7.5 mwaka 2017, kasi ambayo ni kubwa ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 6.8 ya mwaka 2016.
Ruzuku kwa taasisi za serikali shilingi bilioni 85.84.
sawa na asilimia 91 ya makadirio ya shilingi bilioni 94.6. Matumizi mengineyo ya kuendeshea shughuli za serikali shilingi bilioni 94.37 sawa na asilimia 93 ya makadirio ya shilingi bilioni 101.7. Matumizi kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo shilingi bilioni 251.46. Kwa upande wa mfuko mkuu wa serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha Julai 2017 hadi Juni 2018, mfuko umetumia jumla ya shilingi bilioni 132.12 ikiwa ni ziada ya asilimia 32.12 ya makadirio ya shilingi bilioni 100. Matumizi hayo yanajumuisha shilingi bilioni 22.26 ni malipo ya vinua mgongo kwa wastaafu 1174.
Nikiripoti ni Asha.